Watazamaji wa Channel 10 na wasikilizaji wa Magic FM, ambapo sasa tunasomea vichwa vya habari kwa magazeti yaliyopo mezani kwetu asubuhi ya leo, na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Habari Leo ambalo linasema JPM asema hakuna wa kutuzuia hapa kutekeleza mradi wa umeme Rufiji, asema utajengwa kwa fedha za Watanzania. Serikali haizuii wakulima kuuza mazao nje. Gazeti la Mzalendo, msimamo mzito wa JPM asema bwawa la umeme kujengwa kwa gharama yoyote, wawekezaji wenye nia ya kusaidia wakaribishwa. Waziri mkuu aamua kuwatangazia kiama mchwa wa ushirika. Benki ya Dunia yaipa Tanzania mabilioni. Gazeti la Mtanzania, Mahabusu chungu kwa vigogo 29. JPM atangaza maamuzi magumu. Kumradhi. Chuma kinachodhaniwa bomu cha ua Geita. Gazeti la Tanzania Daima, Sumaye asema CCM waliibeba PTL escrow. Chadema yalia na miswada ya madini, yasema serikali inaandaa anguko. Magufuli asema tutajenga bwawa la umeme Selous. Na CAG asema miaka miwili iliyopita ilikuwa migumu na ulipaji kodi ya majengo wasimamisha shughuli. Gazeti la Sunday News ambalo mahsusi kwa lugha ya Kiingereza lasema mjadala wa ujenzi wa bwawa la kuzalisha umeme la Stiegler's Gorge wahitimishwa na JPM. Magufuli awakatalia TanTrade kujenga hoteli viwanja vya Sabasaba na badala yake awataka wajenge kiwanda. Hakuna huruma kwa wabadhirifu vyama vya ushirika, asema waziri mkuu. Na tunageukia ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ambao ni mahususi kwa michezo. Nasema Taifa Stars yakabiliana na mabingwa wa COSAFA South Africa, ambapo ushindi utaijengea Taifa Stars taswira bora ya mchezo huo. Malinzi Mwesigwa nafasi zao za jazwa TFF, na Zambia yaifunga Botswana kombe la COSAFA na kuingia nusu fainali. Gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Tanzania Daima ukurasa wa michezo lenyewe linasema kamati vipande vipande kuelekea uchaguzi mkuu wa TFF, yenye nasema kamati vipande vipande. Gazeti la Tanzania la Mtanzania, Karia kalia kiti cha Malinzi TFF, Madadi achukua cha Mwesigwa. Ndoa ya Lionel Messi yafunika. Saulo aongeza miaka 9 Atletico. Taifa Stars mikononi mwa Bafana Bafana. Mzalendo upande wa michezo, gazeti la Mzalendo upande wa michezo, Taifa Stars kuivaa Afrika Kusini, Arsenal kuvunja benki, Messi amuoa aliyecheza naye Kidalipo. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo, Malinzi apitishwa, Karia apigwa panga, Mjomba Mpoto atia fora Sabasaba, Karia Madadi wa ula TFF, Stars Bafana Bafana ni kifo. Haya, tunageukia magazeti maalum kwa michezo. Tunaanza na Dimba. Lasema Mo akabidhiwa mikoba Simba. Sanchez auliza hatima yangu nimeshaiamua. Yanga apeleka pigo jingine Simba. Siri ya Niyonzima Yanga zavuja, Msuva kuiachia Yanga mamilioni. Mavugo Boko aanza kazi rasmi, Kichuya naye apewa mkoko. Yanga Sports Club yamfungia kazi pacha wa ngoma. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unasema Sanchez asema awajibu hatima yangu nimeshaiamua ila sitaiweka wazi hivi sasa. Barcelona kwa fitina hawajambo. Curry asaini mkataba wa kutisha NBA. Spoti Leo, Kigogo Friends of Simba amrithi Aveva uraisi. Kamati ya utendaji ya mbariki Kajuna naye kumrithi Kaburu. Ujerumani Chile kivumbi fainali. Kamusoko sasa kiroho safi Yanga. Malinzi aipasua kamati ya uchaguzi TFF. Simba roho kwatu kabisa usajili. Mourinho alalamikia ububu usajili. Kurasa wa mwisho wa gazeti la Spoti Leo, Mourinho alalamikia ububu katika usajili, na mchezaji Ozil aacha maneno, lete mambo.
Ndivyo kichwa cha habari cha gazeti hili la Spoti Leo kinavyotumalizia habari za michezo, na vile vile ndio zinahitimisha hatua ile ya kuwasomea vichwa vya habari kwa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo.